Karibu Tabora, karibu Toronto.
Hatimaye mkoa wa Tabora umeibuka kidedea na kuwa mshindi wa jumla kitaifa katika michezo ya UMISSETA iliyofikia kilele chake leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa mara baada ya kutajwa rasmi kuwa washindi wa kwanza kwa mwaka huu wa 2022. Amos Shauri ni mratibu wa mashindano ya UMISSETA mkoa wa Tabora. Hapa anapasua jipu na kuweka bayana siri ya vijana wake kushika nafasi ya kwanza baada ya kuwagaragaza bila huruma timu kadhaa kutoka katika mikoa ya Tanzania bara na visiwani.
Kiujumla, safari ya kuwa mshindi wa kwanza haikuwa nyepesi. Tulifanya maandalizi mazuri sana kuanzia wakati wa mashindano yetu ya mkoa. Tuliweza kufanya mashindano kwa muda wa siku 5. Zaidi tulihusisha vyama vya michezo kwa michezo yote, vilishiriki vyema kutusaidia kwenye uteuzi wa watoto ambao wamefikia viwango. Ila baada ya hapo tulikaa kambi ya siku 15. Tulitumia ile kambi kuwanoa vijana wetu vizuri kwa muda ambao kikweli kwetu tuliona unatutosha sana. Ndio maana huu ushindi umekuwa ni mkubwa, si kwa kubatisha, bali tulijipanga kama mkoa.
Furaha hii inamshusha jukwaani mama yao kipenzi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Batilda Buriani, ambaye naye kwa mapenzi makubwa alionayo kwa vijana hawa analazimika kuserebuka nao. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kuweza kupata taarifa za kina juu ya kile kilichojiri katika siku ya mwisho wa michezo hii ya UMISSETA kitaifa mkoani Tabora.
Asante. Haya, inatosha. Asante sana. Asante sana. Haya, tushuke, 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 tushuke sasa. Asante, asante.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.